Kuna kipindi ulizungumza kwamba kimataifa mtafanya vibaya, hali ni ipi mpaka sasa hivi?
Bado inahitaji moyo.
Inahitaji moyo.
Eh.
Wapi ambapo mmefeli?
Hakuna sehemu ambayo tunapofeli, lakini nadhani ni mipangilio tu ya mwalimu, lakini japokuwa leo kidogo alijilipua, imepelekea hali ya kupata goli la kwanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini dakika ya 45 za kipindi cha pili wamesawazisha wenzetu, na wamesawazisha na hali ya kuwa wametumia makosa yetu pale tulipokosea ndipo walipopata nafasi ya kutusawazishia goli lao.
Kikosi chenu kinatosha, mmefanya usajili lakini wachezaji wanaonekana wamechoka sana.
Bado, yani kikosi chetu bado, yani hata unapokuja kwenye banda la mpira kwa mfano kuja kuangalia mpira kama hivi, bado unakuja ili mradi tu kwamba mapenzi yale. Nakumbuka nyuma hapo ulinihoji na nikakwambia hivi, kwa mpira huu tunaocheza hata klabu bingwa siwezi mimi kuja kuangalia mpira, lakini leo hii kwenye banda hili nimekuja kuangalia huu mpira ili niangalie, je, ni kweli tunatosha ama hatutoshi.
Wydad mnaenda kukutana nao kwa mpira huu?
Blaza, hapo mimi siwezi kusema kitu.
Eh?
Hapo siwezi kusema.
Labda mwalimu mmeshapata mwalimu sasa. Unafikiri mwalimu afanye nini sasa?
Unasema?
Mmeshapata mwalimu sasa katika kikosi cha Simba, mwalimu afanye nini?
Binafsi sijajua kama mwalimu ndo huyu huyu ambaye tayari wamemwamini, lakini kama ndo huyu mwalimu wamemwamini, sijui apewe nafasi na yeye, lakini likimshinda naye ataangalia mlango wa kutokea.
Mwananchi.
Mwananchi.
Mimi nipo kila siku, hamna ambaye hanijui. Nipo kila siku mimi mwananchi.
Leo ulitegemea matokeo yatakuwaje?
Nilitegemea kufungwa.
Nani afungwe?
Simba.
Kwa kiwango walicho
Timu baba, timu. Unaweza ukaona timu imefungwa lakini ikakulizisha moyoni kwamba ipo siku na mimi nitapanda. Inaweza timu ikashinda alafu ukategemea kwamba hii timu imeshinda sawa, lakini ndio yale yale yaliyotokea. Tulikuwa tunashinda wana Simba, tunashinda, tukakutana na wazuri tukapigwa tano.
Mlikubali?
Walikubali, walipigwa tano, walikubali. Hasa wakaanza kuangalia madhaifu yako wapi, yakapatikana madhaifu kwamba wachezaji wote wameshafeli. Ndio kama leo sasa watoto wanacheza kama vile wako nyumbani kwao.
Kwa Simba kwa haya matokeo wewe ulikuwa umekuja kuidundia leo.
Sasa kama mshabiki wa Simba yule bigi jana alisema sisi hawatusapoti. Aliyeua kwa upanga naye auawe kwa upanga.
Lakini unaweza kumpata sare at least Ndio, sare.
ya nyumbani. Sare ya nyumbani.
Imepigwa tatu.
Mashabiki wapo.
Yeye amepigwa tatu.
Mimi nimepigwa tatu ugenini. Alafu sasa kama vile nilivyokuambia kwamba wachezaji wengi 11 walikuwa kwenye timu zao za taifa.
Kwa mpaka sasa hivi nani mbovu yani kwa ukisimama?
Jamani, yani hata swala la kuli sio hata la kuli.
Nani mbovu?
Hivyo utamfunga, mfano utamfunga Al Ahly nyumbani kwake au utasala na Al Ahly nyumbani kwake.
Lakini umefungwa mwenzako ka draw.
Sawa, nimefungwa na maana najipanga mechi za nyumbani. Mechi za nyumbani hatoki mtu pale.
Kwa mpaka sasa hivi wewe mbovu.
Mimi sio mbovu. Mimi sio mbovu. Mimi mechi za nyumbani. Nakuambia hapa, nakuambia kama kipindi kile siku ile nilikwambiaje kwamba nakutana na Simba. Mwambie shabiki wa Simba kwanza.
Ongea.
Mfano.
Ongea.
Siku ile nilikwambia kwamba mimi naenda kukutana na Simba. Naenda kukutana na Simba. Wale mabeki wake wale. Bila shaka klipu ipo. Wale mabeki wake wale watalala na viatu au watakunya uwanjani. Kilitokea kijatokea?
Kilitokea.
Kilitokea.
Tano.
Alipigwa tano mtu. Hasa aliyepigwa tano na mtu alitoa sare naye 2-2 kule 1-1. Yule ni mbovu mwenzake. Yule Al Ahly mimi simhesabu. Ile timu ya jana ndio ilikuwa timu.
Unawaambiaje?
Je, tukae tutulie, tuna timu. Sisi tuna timu. Sio kikundi.
Nyinyi bora kuliko Simba.
Sasa wewe unaona kuna mchezaji alikuwa anacheza kwa namba pale. Si walikuwa anacheza holela liende liende. Hata ile penalty yani isingekuwa penalty ile maskini wa Mungu. Wale jamaa wamejichanganya. Walikuwa wanashinda hapo wale madogo. Wanapiga mpira kama Yanga. Eti kama Yanga.
Hebu rudia maneno yako.
Jamani.